Hamasa imeenda vizuri. Unajua mashabiki wa Simba wanaelewa maana ya kwa Mkapa atoki mtu, na wanaelewa maana tukutane kwa Mkapa, wanajua nini tunachoenda kukifanya kwa Mkapa. Kwa hiyo inatakiwa wakati mwingine tuwa tunawapiga pasi tu, yani tunasogea kuwakumbusha tu. Kwa hiyo unapita mtaa kwa mtaa. Kwanza jambo kubwa kuwarahisishia juu ya kupata tiketi, kwa sababu jambo la tiketi sasa hivi utamwona mtu nipande gari niende wapi nipate. Kwa hiyo hii gari ikitembea na tiketi na kuhamasisha, ina maana inapita mpaka kwao. Mwingine labda mwanamke mumewe yupo kazini, afu yeye yuko nyumbani, anampigia simu, mume wangu gari ya tiketi imekuja. Ah, imekuja, basi chukua na ya watoto wangu wawili na mimi. Kwa hiyo ikimpitia uani kwake inakuwa fursa nzuri. Ndio maana unaona tunapita mtaa kwa mtaa, sehemu gani tunaona hatujafika kwa haraka tunapita. Kama leo umeona tumetoka zetu huko Chanika Msumbiji, lakini tukapita mpaka huku Pugu, umeona Mnadani, tumetoka basi tumehakikisha watu wote wa upande huu wamepata tiketi zao. Kwa hiyo tunasubiria tu siku ifike kwa Mkapa waje kuona kitu. Na siri ya Simba ili tuende kufuzu robo finali, mimi na hakika mashabiki wanajua, kwa sababu tunahitaji yani tukisema mashabiki ni wachezaji wa 12 basi ieleweke. Ukijaa ule uwanja wote na wale Horoya unajua wanakuja mambo yale na wao tofauti. Ndio maana unaona hata uwanja wao ukienda unawakuta watu 10 kadhaa au wangapi, mara wanaambiwa wakacheze kwingine huko. Kwa hiyo wakija wakikuta vibe kama ile, basi na hakika tunaanza kuwafunga kabla hawajaingia uwanjani. Yaani wakiwa wanaingia kwenda kupasha tu, inakuwa tayari washaingiwa hofu. Wakati huo sasa wachezaji wetu wakati wanaingia wanaangalia ile hamasa, matarumbeta kupendeza, mabendera inapepea, basi wanaongeza nguvu. Yaani kama walikuwa na nguvu ya 60% basi wanaongeza inafika 90%. Umeona? Kwa hiyo ina maana hii ndio maana halisi ya kwa Mkapa watu tujae ili tupate matokeo.
Mzaramo, Simba msimu uliopita mashindano ya Afrika haya haya klabu bingwa kama sio shirikisho, mechi ya usiku na uwanja wa Benjamin Mkapa ulifurika, lakini msimu huu Simba imekuwa na anadoo sana, mnafanya hamasa karibu kila mchezo, lakini bado Benjamin Mkapa inapelea. Nini kinasababisha mashabiki wa Simba msimu huu msifurike kwa kiwango ambacho tumekizoea?
Tukisemea Simba, Simba ndo inayojaza kuliko wote. Kwanza hilo tuwape hongera wa mashabiki wa Simba. Simba ndo inajaza kuliko timu nyingine yoyote. Hata hizi mechi umeona, na siku zote timu inapofanya vibaya ina maana uwanjani kuna baadhi wanavunjika moyo. Sasa hivi Simba ninavyokuambia kwenye hii mechi na Horoya hakuna mwana Simba atakayobaki nyumbani, kwa sababu wanajua kabisa Simba tunaenda kucheza fainali, na wanajua kwamba fainali tunayocheza ili tupate matokeo lazima mtu na yeye awepo uwanjani. Kwa hiyo pale sasa ndo tunakwenda kuujaza huu, kwa sababu tunajua tunapiga hiyo mechi ya mwisho. Kiukweli tumeanza vibaya na zile mechi unaona, kwa sababu tumecheza nyumbani tumefungwa, tukaenda ugenini tukafungwa, umeona? Tukarudi tena tukaenda tena Vipers tukapata matokeo, tukarudi tena nyumbani. Sasa pale ndo watu wakahamasika kidogo, lakini mechi ya Raja uliiona walivyohamasika, walikuwa wengi sana. Tulipunguza idadi ndogo tu kumaliza mashabiki 60,000. Kwa hiyo mimi nina hakika kwa hii unayoiona hii inakumbusha kama tulivyocheza na AS Vita. Ile AS Vita anakufa 2-1, afu Chama anaenda kwa mashabiki kushangilia, anatupa mikono. Sasa ndo itakuwa hii. Na Chama yule yule wakumbuke bado tunao. Na Chama vitu vyake vikubwa. Unajua anakufunga goli huku anakukalisha kitako, unakaa chini, unasubiri alafu anafunga goli. Ndio maana unaona leo hata kwenye tuzo za kafu unaona Chama anaongoza wale wachezaji wa timu nyingine wote, lakini Chama yuko juu kabisa kikula anaongoza. Ina maana jinsi gani kwamba Chama anavyoongoza jahazi la kuhakikisha Simba anakwenda. Kiukweli kabisa niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, tujae pale kwa Mkapa tuhakikishe tunamuondoa Horoya. Horoya sio mzuri hivyo, ni mzuri lakini sio mzuri hivyo, kwa sababu mimi nina hakika nimecheza mechi na Viper ugenini, nimeiona ile mechi ilikuwa ngumu kuliko ya Horoya. Ya Horoya ilikuwa misunderstand tu kidogo, tumepata nafasi zaidi ya tatu tukiwa golini, tumekosa kuscore nafasi za wazi kabisa, lakini tulipoenda Vipers walikuwa nyingi nafasi tunazopata wanatandika reli, hatukupata nafasi. Labda tulivyokuja huku ndo tukapata baadhi ya nafasi.
Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, siku hiyo ni siku ya kicheko, siku hiyo ni siku ya furaha. Wana Simba wote tujazane pale, tukahakikishe kuweka ile kauli yetu tunayosema kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitari pale. Sisi nyumbani, akija mtu na nguo zake basi ataondoka bila nguo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hilo jambo linafanyika kwa Mkapa.
Mzaramo, mchezo wa Vipers wa pili ambao mmeshinda 1-0 hapa Dar es Salaam.
Naam.
Baadhi ya wachambuzi walikosoa namna ambavyo mmecheza, japokuwa kwenye takwimu za kikosi bora cha wiki Shomari Kapombe, Clatous Chota Chama yumo, lakini pia kuwania goli bora la wiki la Champions League Chama yumo, lakini kwenye tuzo ya kuwania mchezaji bora wa wiki ile ya duru la 4 bado Chama yumo. Yale maneno kwamba Simba mchezo kwenye ubora wenu, lakini tunaona CAF wanapenda nafasi nyingi, hii ina maana gani? Je, tunakosea kutazama mchezo wa mpira kwa Simba ama nini ambacho unakiona wewe?
Mimi nadhani baadhi ya wachambuzi wapunguze swaumu. Unajua swaumu mbaya sana. Yaani ukiwa na swaumu, swaumu mbaya sana. Ina maana watu wanakuwa, baadhi ya watu wanakuwa na swaumu. Umeona? Yaani wapate hiki kuisemea Simba vibaya. Simba huyu anayoambiwa kacheza vibaya, huyu ambaye watu wanasema hawafungi, Simba huyu ndo kapita kwenye hatua ya klabu bingwa akiwa na magoli mengi. Tumecheza mechi 4, tumeshinda goli zaidi ya 9. Lakini aliyoshinda kupita hapo, ukitoa alizofungwa na nini, kaingia shirikisho. Sio klabu bingwa, shirikisho na goli moja. Huyo anaambiwa mzuri, lakini Simba aloingia kwa goli 9, ukitoa tuliofungwa moja.
Wewe mtu mzima, nani anaambiwa vizuri yani?
Umeona?
Simba ipo klabu bingwa au huyo mwingine nani?
Huyu alokuwa shirikisho yuko hapa Tanzania anaambiwa sana.
Yanga.
Ndo huyo huyo Ngogwe.
Sasa mbona mnaogopa kusema?
Mimi nawaita Ngogwe, anamuogopa wapi bana? Mimi nitaogopa Ngogwe bana. Ngogwe anaambiwa yuko vizuri sana sana, lakini kaingia akiwa na goli hili moja, kashinda tena ugenini. Yaani kaingia huku pumzi ya mwisho inataka kutoka. Kashinda ugenini huko ndo kaingia kwenye shirikisho. Lakini Simba kaingia kacheza mechi kati ya mtu mbili, kati ya mtu mbili, kati ya mtu mbili, kati ya mtu tatu. Tunaingia kwenye hii. Ina maana jinsi gani Simba imefunga vizuri. Lakini Simba hii hata yule nimemwangalia mzee wa takwimu anakwambia kabisa Simba hii ndio imepiga pasi nyingi kuliko Simba zote zile zilizopita. Hii Simba ndio imepiga pasi nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanainyong'onyesha Simba na wananyong'onyesha mashabiki wetu. Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba sisi wenyewe wenye Simba yetu, wenye kuisemea Simba yetu, tunaamini, tunaona, sisi tunayoyaona ni mazuri. Wachezaji wanajitoa sana kwa sababu wakiipigia hesabu ya Viper walitaka tumfunge 3 Viper. Wao mbona walishindwa kumfunga?
Hao
Umeona? Hao hao wao wanani, lakini wamemfunga TP Mazembe. Wanaiona kwamba timu yao ni bora kwa sababu wamemfunga TP Mazembe tatu. Sasa kamuulize TP Mazembe kwenye mashindano ya klabu bingwa alikuwa anashiriki kila siku, katolewa na nani? Unakuja kupata katolewa na Vipers. Kwa hiyo ina maana yule Vipers bora kuliko huyo TP Mazembe. Na sisi tunasema tunawataka sisi wakubwa, tunaenda huko kwenye robo finali kwa sababu sisi tunahesabu njia ishakuwa nyeupe. Watu tu mashabiki wa Simba waje kwa Mkapa wahakikishe kwamba Simba ana qualify vipi, lakini sio kuja kuangalia kwamba Simba anatoka. Hapana, tunaenda sisi kumfunga Horoya hapa. Tutakuwa wajinga mno mno kama nani Horoya atapata matokeo hapa.
Simba mtakuwa wajinga.
Tutakuwa wajinga sana kama Horoya atapata matokeo hapa sana, kama Horoya atapata matokeo hapa.
Simba mtakuwa wajinga. Simba atoka
Horoya hapa atoke. Sisi tunapokwenda hii, na tunajua wachezaji wanajua umuhimu wa haya mashindano. Wachezaji wote unaowaona saizi wana uchu ifike hiyo mechi waende kuimaliza, kwa sababu tutamaliza mechi hiyo. Baada ya mechi hiyo tutarelax, tutajaribu hata kuwaomba kafu kama watakubali, watatukubalia basi. Wana Simba tunaomba kule tukienda kucheza basi tukae tuseme labda goalkeeper pasi milioni, kulia Ahmed Ally, kushoto Mswanda, Agi Simba anasimama na Kisugu, Mzalamu anacheza namba 6 pale, unamchezesha mwingine, basi tunacheza mashabiki tu tumalize ile mechi, kwa sababu hata tukifungwa 500 haina haja. Lakini leo hii unawaona ndugu zangu wa Ngogwe na nani wanatoa kule, wakienda watafungwa 100. Si hiyo mechi, si tunakwenda kwenye hiyo mechi tukiwa tayari tushapita.
dhidi ya Raja Casablanca, si ndio?
Tushapita. Tunaenda kwenye Raja tukiwa tushapita tayari. Sisi ndo tutakuwa wa kwanza kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali club bingwa, hatua ya robo finali club bingwa. Wao sasa waanze kuitafuta robo finali shirikisho, waitafute robo finali kwa watu walioshindwa kombe la shirikisho. Umevunja ungo huku, umekuja huku chini, ndio ukaende kutafuta. Kwa hiyo wao wagombee kule, lakini Simba tutahakikisha kwamba tunaenda kucheza klabu bingwa robo finali. Na Simba tulivyo, maana wanatuogopesha, wanakaa wanakuwa wanaongea ongea sana, nyie huko mnapokwenda sipo. Sisi tunamtaka mkubwa.
Mamelodi Sundowns ndio unamtaka.
Sio watu ndo hao tunaowataka wakubwa, hao ndo tunaowataka twende kule
Wydad unamtaka Mzaramo. Umeona Mamelodi lakini wakimpasua National Al pale pale South Africa.
bwana. Mamelodi hata alivyocheza na Al Hilali nimemuona nyumbani kwake, Mamelodi kacheza Al Hilali, Al Hilali
Haikutishi. Kana mtu dala. Al Hilal Omdurman ya Sudani. Sio Al Hilal ya Misri.
Al Hilali ya Sudani nimeona yule, sikachezeshwa na jua linawaka yule, kwani hujaona amecomplain? Sisi Waarabu hapa wamekuja hawajawachezesha na jua linawaka, wamewachezesha usiku.
Ndio sasa ni
Yule kaenda kule kacheza na jua linawaka, kama unavyojua kwa ubaridi pale, wamekuja kama wamewekewa moto puani. Sasa hayo nani? Mbona ina maana Al Ahly leo, Al Ahly kafungwa pale ikiwa saa 10 jua linawaka, jua kali, umeelewa? Lakini Simba kacheza na Raja hapa kiza, wamekataa na jua linawaka. Kwa hiyo ina maana kule unakwenda vigezo na masharti yanazingatiwa, tuyaelewe tu. Sisi tunasema tunawahitaji wakubwa wenzetu, hatuwataki hawa wadogo. Kila siku tunasema msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia. Viper kwetu alikuwa mtoto, tumemchungulia, tumemaliza. Kwa hiyo Viper ukihesabu TP Mazembe, ukihesabu na Ngogwe kwenye kimataifa, hao ni watoto wadogo kwetu. Ndio maana sisi leo katika zile timu zinazojumuishwa kucheza mashindano makubwa na sisi tupo. Unaona kikosi bora leo wachezaji wetu wamepostiwa wapo. Wewe utakaa utasema wale wachezaji hawafai, hawafai, kafu wanawaona wanafaa.
Sasa Mzaramo, tuache matambo lo shamba.
Naam.
Simba kwenye hatua makundi imefunga goli 2 tu, imefunga goli 4. Nafasiri Simba kwenye nafasi ya kuzuia hapo imara sana. Na wenyewe wana Simba wanasema sio Simba yetu hii. Goli 2 unashikilia roho hivi. Huko mbele itakuwaje?
Hapana, hamna anayosema hivyo mwana Simba. Hao wanaosema wanangogwe. Wanangogwe wananahau. Wanangogwe ukitaka kuwafuatisha wanangogwe utaumia sana. Na utakaa utawaona. Ujue alivyosema nani Haji Manara kwamba ukiwa kwenye jambo la Yanga kwenye utimamu basi akili kidogo zinaruka. Hapo hapo labda nikukumbushe kitu.
Nikumbushe.
Simba wakati anacheza, anafunga, anakaa na tunacheza tupo kundi moja na Al Ahly. Al Ahly wa moto na yeye ndio kachukua kombe. Sie Simba tumembeba Al Ahly akiwa nyuma yetu. Simba tumeenda kama mabingwa, wao wamekwenda kama underdog. Wale walisema bwana hii kwa ajili ya corona. Kwa hiyo corona ilikuwepo Simba peke yake Tanzania tu. Huko kwingine corona hakuna. Simba unakuja unamfunga Kaizer Chiefs wanakuambia we utaweza we. Corona hiyo. Ina maana Simba kila tunachokifanya kikubwa wao lazima wakibeze. Lakini mwisho wa siku unaona wao wanajifunza kwetu. Kwa hiyo Simba ndo inaenda kufanya makubwa. Hii Simba wanayoidharau, wanayosema goli moja moja, 1.3 tunapata. Wao wamecheza kule, wao wamecheza mechi ya mwisho kule nani kule Tunisia.
Huku umeshikilia roho. Yanga kacheza nyumbani.
Hapana bwana, mechi alofuzu na nani alofuzu amecheza na klabu ya yes Tunisia.
Club Africain Tunisia.
Alishinda goli ngapi?
Moya bia.
1-0.
Moya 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 bia.
Alafu si uliwaona ashua zote zimevimba? Si walikuwa wanakaa hivi, wamequalify kwa hivyo kwa tabu, lakini hilo hawalisemi. Simba alivyoqualify kuja kwenye hatua ya makundi, mwanaume anayoingia kwenye makundi ni lazima upambane. Sisi tumeingia tunafunga nyingi nyingi, tumefika kwenye makundi, Sasa hapa kwenye timu zinazopangwa ndo mnapangwa wababe watupu mlo qualify kule kuja, ambayo yeye mwenzetu Ngogwe alishindwa kuqualify. Kwa hiyo tumekuja tumepangiwa. Muhimu ni pointi tatu. Tulivyokuwa tunafungwa tukawa na pointi 0 tukiwa na mechi mbili, kuna baadhi ya wachambuzi na nini wakasema Simba hawaioni inaenda mbali. Sasa hivi kuna wengine wanasema tumeoteshwa Simba inaenda robo finali. Hao hao waliosema Simba haiendi, mimi niko hapa unichinje, lakini sasa hivi wanakwambia wameoteshwa Simba inakwenda robo finali. Wao wao. Kwa hiyo sisi sasa pale tumeipata ile mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai. Tumeipata pale, Mungu anageuka, wa juu anashuka chini na wa chini anaenda juu. Umeona Simba tumecheza mechi ya kwanza tuko chini, tumecheza mechi ya pili tuko chini, tumecheza mechi ya tatu, tumecheza mechi ya kwanza tuko chini, tumecheza mechi ya pili tuko chini, tumecheza mechi ya tatu Simba sasa tukaanza kumvuka wa kwanza. Tumecheza mechi mbili zingine Simba sasa tumeanza kuwa ile tuliopiga ndani na nje. Hadi mechi ya nje, ya mechi ya ndani nje, Vipers mechi mbili zile tumeenda kukaa kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo tunacheza na mtu nyumbani tu, huyu mtu tunapompiga tu sie tayari tusha qualify. Kwa hiyo tuna njia nyepesi sana ya kuweza kuqualify. Ukimchukua yule alafu kuja hesabu assist za Chama, hesabu assist za yule, ukija kugawanya kwenye assist za Chama kwenda kwa Aziz Ki, unampata Aziz Ki anaingia mara 6 kwa Chama. Hii ni takwimu.
Hii ni takwimu.
Ukigawanya assist za Chama ukamgaia za hesabu
Chukua zile assist za Chama, alafu chukua na za Aziz Ki alizotoa, alafu twende gawanya pale, utamkuta Aziz Ki anaingia kwa Chama mara 6. Ndugu yangu Pasi Milioni alisema juzi, na hiyo alifanya kwa sababu aliwatumia watu watatu. Aliwatumia watu watatu kujaribu. Alisema chukua glasi yako ya maji. Ukishachukua glasi yako ya maji, wewe ukishachukua tu ile piga Chama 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 mara tatu, alafu piga haraka haraka tarumbeta, ukimaliza basi kama una UTI sugu umeenda sijui power safe huko zimedunda na madawa, unapona hapo hapo. Ukikojoa mara mbili tatu tu UTI imeisha.
Chama we.
Chama huyo imepatikana dawa mpya mpya.
Chama na boli. Kwa
Ndugu yangu Pasi Milioni kashawatumia watu watatu, wamejaribu hiyo, walikuwa wanakwenda wanachoma sindano hawaponi, wanameza vidonge hawaponi, lakini akawa Chama, umeona? Kwa hiyo wamepona watu.
wamepona. Kwa hiyo na wote tunapona.
Kwa hiyo ina maana Chama hafai.
Hapana.
Chama ni mtu tofauti kabisa, kiumbe mwingine kabisa. Yaani tunatamani hapa sasa hivi ajengewe mnara pale.